Wa wanafunzi, Dean of Student wa chuo hiki, chuo cha kina heshima kubwa sana kwa nchi yetu, kimetoa viongozi wetu wengi, lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndiye mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira wa miguu wa nchi hii, ndugu yangu Ali Shabani Kamwe. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi, natambua uwepo wako pamoja na jopo zima la mawaziri wako. Kazi nzuri mmeifanya. Kumleta mtu huyu kwenye chuo hiki sio kazi ndogo. Ndani ya utawala wenu mmeweza kufanya kitu cha kihistoria ambacho kitakumbukwa miaka na miaka. Kuleta msemaji wa vilabu vyote hapa Tanzania sio kazi nyepesi. Hongereni sana. Mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kumtambulisha kiongozi wangu, msemaji wetu wa klabu ya Yanga, lakini ameninong'oneza, ameniambia kwa sababu tumekuja kwenye uzinduzi wa tukio hili kubwa, alitamani sana kuona yaliyomo yamo, alafu ndio baadaye aje amwage maneno. Kwa hiyo mimi amenitanguliza kama mtangulizi wake, nizungumze machache. Ndugu zangu wana Yanga ambao mpo hapa, hii ni sehemu ambayo tunapanda mbegu ya elimu ili iweze kutusaidia katika masuala yetu mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na mambo mengine. Lakini wakati mambo haya yanaendelea, lazima tukubali kwamba kwenye eneo la michezo kuna fursa kubwa sana ya kimaisha. Na ndiyo maana mtaona sasa hivi, zamani ilikuwa watu wanafanya matangazo mbalimbali kuja kwenye mpira, lakini sasa hivi matangazo mbalimbali yanafanyika kwa kuhusianisha kati ya taasisi moja na taasisi nyingine. Maana yake ni kwamba kwenye mpira wa miguu kuna fursa nyingi. Wasomi ambao wanasoma kwenye chuo hiki watakapokuja kwenye mpira wetu huku watajihakikishia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, connection. Ali ana mfano wake mzuri sana. Inaweza kati yetu hapa au mimi mfano wake mdogo, tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kuwa karibu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kupitia mpira wa miguu nimeweza kuingia Ikulu na Mheshimiwa Rais ameweza kutambua kazi kubwa ambayo naifanya kwenye hamasa. Hii ni kwa sababu ya mpira wa miguu. Nimesoma sawa na elimu yangu, lakini elimu bado haikutosha kunifikisha pale Ikulu na kuweza kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwenye mpira kitu cha kwanza kuna connection. Lakini kitu cha pili, katika masomo yetu tunayosoma hapa kwenye chuo chetu hiki, kwenye mpira wa miguu professional zake zipo. Manake ni kwamba unaweza ukamaliza chuo hapa baadaye ukaja kuajiriwa kwenye mpira wa miguu. Na ndio maana mmeona klabu yetu ya Yanga baada ya kufanya mabadiliko makubwa ya uendeshaji tumeweza kutengeneza idara mbalimbali ambazo kila idara ina professional, ina msomi ambaye amebobea kwenye hilo eneo. Na ndio maana mmeona leo ndugu yetu Ali Kamwe amepewa nafasi kwenye idara ya habari, ni kwa sababu huyu kabla ya hapo background yake ilikuwa ni eneo hilo. Angeweza kuwekwa mtu mwingine yote ambaye ana connection na rais, lakini wakasema hapana, hapa tutamweka mtu ambaye ni sahihi kwenye ile eneo. Na hata kwenye eneo la hamasa mmeona nipo mwenezi. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kuja hapa chuoni hatujaja kwa bahati mbaya wala hatujapotea njia. Tunakuja kupanda mbegu ambayo miongoni mwetu ndio kutakuwa na viongozi wa baadaye wa klabu yetu pendwa ya Yanga, lakini kutakuwepo na wasimamizi wa mpira wa miguu kutoka kwenye chuo hiki cha Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo sisi Yanga kwa sasa tupo kwenye zoezi la kutafuta na kuwarasmisha mashabiki wetu ambao tunaamini kwenye nchi hii kwa mujibu wa takwimu, kwanza klabu ya Yanga ndio klabu inayoongoza kuwa na wafuasi wengi, kwa maana wapenzi wengi wa mpira wa miguu, wanaopenda mpira wa miguu, lakini wanaoipenda Yanga Afrika wapo wengi. Na hata hapa, hata tukinyoosha hapa mikono, Tukisema Yanga wangapi, utaona Yanga ni wengi. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa tunataka tuwafanye hawa mashabiki wawe rasmi. Si tumeelewana eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeanzisha utaratibu wa kufungua matawi mbalimbali vyuoni na kuwatafuta wapenzi wanaoipenda Yanga ili waweze kujiunga na klabu yao na kuwa wanachama. Kwa hiyo tutakapoondoka hapa leo tutaanzisha tawi la kidigitali, tawi litakaloongozwa na baadhi ya wanafunzi wa hapa Mwalimu Nyerere ambao watakuwa wanachama wa Yanga na watakuwa wakieneza sera mbalimbali za klabu yetu, na hata klabu yetu itakapokuwa ina mambo mbalimbali inataka kupeleka kwa wanafunzi, basi sisi hatutasita kuja hapa Mwalimu Nyerere kwa sababu tutakuwa tunajua tuna tawi ambalo tunalisimamia pale. Kwa hiyo leo tutaanza kusajili baadhi ya wanachama hapa na kuwapatia kadi zao, lakini itakuwa ni mwendelezo wa kukusanya wanachama mbalimbali. Lakini ndugu zangu, tusisahau kwamba tuna mechi kubwa ya kimataifa inakuja, na ndio jukumu letu rasmi sisi kama wapenzi na wadau wa Yanga tuweze kujihusisha na hiyo mechi moja kwa moja. Pamoja kwamba leo tuna shughuli ya kushuhudia uzinduzi wa mashindano haya, lakini pia tusije tukasahau kwamba tarehe 30 Yanga na jambo lake. Kwa kila msomi aliyekuwepo kwenye chuo hiki hana sababu ya kutazama mechi hiyo kwenye television wakati uwanja wa Taifa upo karibu na sisi hapa. Kwa hiyo kwa sababu kuna viongozi, tutawapa mwongozo mzuri wa kuweza kuwasaidia wanachama wetu na mashabiki wetu wanaosoma kwenye chuo hiki ili waweze kuja tarehe 30 kuishuhudia timu yao ikiweza kumshughulikia Mamelodi Sundowns. Mimi nimepewa nafasi ndogo tu ya kutoa utambulisho, lakini niliona na mimi nitumie nafasi hiyo hiyo nimuibie muda wake Ally Kamwe ili niweze kufikisha huu ujumbe ambao tupo nao. Ndugu zangu, kwa wasomi wenzangu ambao mpo hapa, klabu ya Yanga kwa kupitia rais wetu Engineer Hersi anatambua thamani yenu, anatambua mchango wenu kwenye klabu yenu, akaona kwamba kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa mwezi huu, kutokana na sikukuu mbalimbali zinazotukabili mbele yetu kwa mwezi huu, akaona ni vema angalau akatupunguzia gharama ya kwenda kuitazama timu yetu kwa maana ya kulipa kiingilio kwenye eneo la mzunguko na kuweka bure. Alikuwa na uwezo wa kuweka viingilio siku hiyo na bado wanayanga mngeweza kuja, lakini kwa sababu anatambua umuhimu na ugumu wa mechi hiyo, lakini vile vile anatambua fursa kubwa ambayo nyinyi kama wanayanga mtakwenda kutimiza historia ya kuishuhudia timu yenu ikiweza kufuzu kwenda nusu fainali. Ametoa fursa kwa mwanayanga yoyote kwenye eneo la mzunguko kuingia bure. Tunafanya hivyo sio kwa sababu sisi ni matajiri sana. Hapana. Na sio tunafanya hivyo kwa sababu tunataka tuwakomoe nyinyi kwa sababu mna fedha sana na sisi tunataka sana tuweze kuwavuna kwa kipindi hiki. Tunafanya hivi kwa sababu hii ni timu ya wananchi, na kuna wakati wachezaji wanapowahitaji mashabiki basi waweze kuja. Rais akaona niwapunguzie ukakasi, ugumu wa maisha, akaweka pale kiingilio kidogo ili nyinyi muweze kuja kuingia bure kwenye eneo la mzunguko. Sasa tuitumie fursa hiyo kuweza kuhamasishana na kuweza kuja siku hiyo ya tarehe 30. Ndugu yangu, usije ukakosa siku ya kihistoria kama hiyo. Sawa sawa? Sisi tungekuwa na mikopo kama wenzetu, basi tungeweka kiingilio siku hiyo kwenye eneo la mzunguko ili turudishe marejesho. Lakini sisi hatuna mkopo wote. Tukasema njooni muangalie, mshuhudie timu yenu inapomshughulikia Mamelodi Sundowns. Kama kuna watu wana mikopo huko, kama wanakausha damu, wao waweke viingilio. Sasa nyinyi nendeni, ila mwana Yanga yoyote tarehe 30 njoo pale, hiyo shilingi 5,000 yako ambayo ndio ulitaka kuitumia kuingia siku hiyo, itumie hela hiyo kwa ajili ya usafiri wa kwenda na kurudi. Sawa sawa? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nirudishe sasa kipaza na niseme kwamba msemaji wetu atazungumza na sisi, lakini ameomba kwanza azindue, atazame kidogo, alafu atapata fursa ya kuzungumza na sisi. Asante sana.